Mama karidhia sasa tutekeleze mpango wa uboreshaji wa sekta ya mifugo kwa miaka 5 mfululizo. Tunaanza mwaka huu, mwaka 2025, 2026, 2027, 2028, 2029. Tunakwenda kuhitimisha mpango wa maboresho wa kimapinduzi sekta ya mifugo. Hongereni sana sana wafugaji wenzangu. Na hakuridhia kwa maneno, mama akasema nije niwaambie, ametupa shilingi bilioni 216 ili tufanye yale yote tuliyokuwa tunayatamani wafugaji wa nchi hii. Na kwa mwaka huu peke yake mama akasema tayari ameshatupatia fedha, na mimi kama waziri mwenye dhamana ya mifugo pesa ninazo, na ndio zinatupa ujanja wa kuzunguka nchi nzima, ndio zilizotupa ujanja wa kununua chanjo, ndio zilizotupa ujanja wa kununua pikipiki, ndizo zilizotupa ujanja wa kuhakikisha alama za utambuzi za mifugo yetu zinapatikana. Pesa tunayo wafugaji wa nchi hii. Kwa mwaka huu mama ameshatupatia shilingi bilioni 69.2 tayari tunazo. Tunakimbia mchaka mchaka. Natamani mimi kama mtumishi wenu wafugaji, inapomalizika miaka 5 ya mpango huu wa maboresho ya sekta ya mifugo, turejee kwa mama tumwambie asante, wafugaji uliowatamani na mifugo yao ndiyo sisi tunaendelea kukuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa ndugu zangu, hizi ndio salamu ambazo amenituma nije nazo kwenu kwamba tuko tayari kwa mwendo sasa. Na kwa kuonyesha hilo, hata wakati anasema Chifu Kashu pale, wakati unachanja mifugo, Chifu alianza kusema mifugo ya nchi hii haina dhamana, mifugo ya nchi hii haitambuliki, sisi wafugaji hatutambuliki. Nikamwambia Chifu tutasema kwenye mkutano, sasa tumeanza ile safari ya kihistoria, safari ya kimapinduzi kwenye sekta yetu ya mifugo. Tumeanza na tunatambulika sasa. Aliyeamua hilo si mwingine ni mama yetu mfugaji namba 1, Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa tunatambulika na mifugo yetu inakwenda kutambulika, mfugo wa kwanza mpaka wa mwisho. Niwashukuru waheshimiwa wakuu wa wilaya, asanteni sana sana kwa utayari wenu wa kusimamia hii kampeni ili sasa yale matamanio ya wafugaji wa nchi hii tuweze kuyafikia. Ndugu zangu wafugaji wenzangu, kupitia utayari huu wa Daktari Samia Suluhu Hassan tumejipanga kwa mwaka huu peke yake tunakwenda kutambua ng'ombe zetu milioni 19 ndani ya nchi nzima. Tunakwenda kutambua mbuzi na kondoo milioni 17. Tunakwenda kutambua kuku zetu milioni 40. Haikuwahi kutokea, imetokea sasa. Tumpe makofi mengi Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunapotambua kwa idadi niliyoitaja, pia tunakwenda kuzipatia chanjo. Kwa hiyo tayari tuna chanjo milioni 19 kwa ajili ya ng'ombe za wafugaji wa nchi hii. Tuna chanjo milioni 17 kwa ajili ya chanjo ya mbuzi na kondoo wa wafugaji wa nchi hii, na tayari tuna chanjo milioni 40 kwa ajili ya kuku za wafugaji wa nchi hii. Tumewasikia waheshimiwa wakuu wa wilaya, wao wakaongelea kipande chao ambacho kinawahusu kuhusu usalama wa mifugo yetu na amani ya taifa letu. Na washukuruni sana waheshimiwa wakuu wa wilaya, na sitarajii kusema maneno mazuri ambayo mmeyasema kwa nini tumeingia kwenye utambuzi. Mheshimiwa Rais akasema anatambua pia alichokisema Mheshimiwa Chifu Kashu. Akasema ardhi yetu ya kijiji cha Kambala ilikuwa ni kwa ajili ya wafugaji, sasa tumezungukwa na wakulima kila upande. Tumemsikia chifu, na Mheshimiwa Rais alishaisikia hii sauti kabla hatujafika Kambala leo. Mheshimiwa Rais akatuelekeza yafuatayo.
Na nishukuru waheshimiwa wakuu wa wilaya za Morogoro, mnaifanya hii kazi, niwaombe sasa tukaikamilishe ya kutambua maeneo yote ya wafugaji ndani ya mkoa wa Morogoro. Twendeni tukayatambue yote, na sisi Wizara ya Mifugo tumechukua dhamana ya kuhakikisha maeneo yetu yote tunayapatia hati kwa kushirikiana na Wizara ya Ardhi, hati iliyoandikwa hili ni eneo la wafugaji. Tumeanza na tunatamani wafugaji wa nchi hii sasa mtembee kifua mbele. Tunayo maeneo yetu yalishaainishwa, lakini yalikuwa hayana hati, hayana vile vyeti vya kutuambia haya ni maeneo yetu. Na kwa sababu hiyo chifu anasema tunayo. Kwa sababu hiyo Mheshimiwa Rais akasema kwenye maeneo hayo yote ndani ya nchi hii tunatakiwa sasa tuyalinde, na wakuyalinda ni sisi wafugaji wenyewe. Tunayalindaje maeneo yetu? Mheshimiwa Rais hakutuacha hivi hivi, akasema ulinzi wa maeneo yetu ni kuhakikisha maeneo hayo yana malisho wakati wote wa mwaka. Maeneo hayo yana malisho. Yatakuwaje na malisho? Najua tumezoea tuna nyasi hizi za Mwenyezi Mungu ambayo ni nyasi zetu za asili. Mheshimiwa Rais anataka kutuondoa huko. Tukisha ainisha maeneo yetu yote tukayajua, tukayatambua, sasa tutakuwa na mpango wa kuweka miundombinu kwenye maeneo hayo. Ni miundombinu gani inayohitajika? Maeneo ya malisho yanahitaji kuwa na maji, yanahitaji kuwa na majosho, yanahitaji kuwa na mabirika ya kunyweshea mifugo yetu. Hiyo ndiyo kazi tuliyotumwa. Sasa hivi tunayo, ndiyo, yawezekana maeneo mengine tuna hati. Je, yana hiyo miundombinu? Hayana miundombinu hiyo. Mheshimiwa Rais ameamua ndani ya miaka 5 tunataka tuyaboreshe maeneo yetu yote ya malisho ya mifugo yetu, na tuondokane na ule utaratibu kwamba mwaka huu au miaka miwili tu kwa eneo hili, miaka 3 ijayo tu kwa eneo jingine. Ukishaondoka wakulima wanavamia maeneo yetu, wanayalima. Sasa tukishalima sisi wenyewe malisho, na Mheshimiwa Rais ametuelekeza na sisi tuko tayari. Tayari tuna mbegu za malisho aina 5. Ndio maana nasema lazima maeneo yote ya wafugaji, maeneo yote ya malisho yawe na majani mwaka mzima. Ni jana nilikuwa naongea na Chifu Matayani Kilosa, ananipigia simu anasema kiangazi kimeingia, wafugaji tutaanza kuhangaika. Mheshimiwa Rais anataka afute hayo mahangaiko ya wafugaji, ndio maana amekuja na mpango huu wa utambuzi ili tujue tuna mifugo mingapi na tunahitaji maeneo ya ukubwa wa kiasi gani, tunahitaji mbegu kiasi gani, twende tupande na tulime malisho kwa ajili ya mifugo yetu. Mifugo haisubiri kiangazi peke yake, mifugo haisubiri kipindi cha masika kiasi peke yake. Mifugo ipo mwaka mzima, na wenye dhamana ya kuhakikisha mifugo hii inakuwa na malisho mwaka mzima ni sisi wafugaji pamoja na serikali yetu. Mama kaamua kutuwezesha hayo, twendeni tukatekeleze mpango huu wa maboresho ya sekta ya mifugo kwa miaka 5, tusahau kufa mifugo yetu kwa ajili ya malisho. Inawezekana. Sana ndugu zangu wafugaji wenzangu, kwanza twende tutambue mifugo yetu yote, kwa sababu yanayokuja baada ya kutambua ni mazuri na yanakwenda kuboresha ustawi wa mifugo yetu, yanakwenda kuboresha maisha yetu sisi wenyewe. Hiyo ni faida nyingine ya ziada ukiacha zile alizosema mtaalamu wetu. Hii ni faida nyingine ya ziada, lazima tusimame imara, twende tukatekeleze mpango huu. Lakini kwenye chanjo, tukishatambua tumeshachanja, nini kinakuja kwetu? Amesema katibu wetu wa Chama cha Wafugaji Tanzania.
Amesema vema kabisa, sasa hivi tukitaka bei nzuri ya mifugo yetu lazima tutoroshe kupeleka kwa jirani mifugo yetu. Mheshimiwa Rais amesema hapana. Kwa nini tunatorosha? Ni kwa sababu sisi hatuwezi kupeleka mifugo iliyo hai duniani, hatuwezi kupeleka nyama za mifugo yetu kwenye masoko yote duniani. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa hatujawahi kuchanja mifugo yetu nchi nzima kwa wakati mmoja. Sasa ametuwezesha na tunakwenda kupata cheti chetu cha ithibati kutoka Shirika la Afya ya Wanyama Duniani. Tukishapata cheti hicho, hatuna sababu ya kupeleka kwa jirani mifugo yetu ili iende duniani. Tuna uwezo wa masoko yote duniani kuja hapa Kambala wakanunua mifugo yetu na wakaipeleka duniani ikiwa hai na ikiwa tumeshaichinja na kuichakata tayari. Hongereni sana sana wafugaji wa Tanzania. Na tangu tumeianza kampeni hii, nilipoingia wizara hii mwezi wa 12, tayari tunazo nchi 5 ambazo tumeanza majadiliano nazo. Wanachohitaji kwetu sasa, wanataka tuwauzie mifugo iliyo hai, wapeleke kwao wakachinjie kwao. Maana yake nini? Bei ya mifugo yetu inaenda kuongezeka, tunaacha kulia kuhusu soko na bei ndogo ya mifugo yetu. Hiyo ndiyo dhamira ya Daktari Samia Suluhu Hassan, ndiyo dhamira na kazi yetu sisi tuliotumwa. Ndiyo maana tunakimbia nchi nzima. Leo tuko mkoa wa 25, tumebakiza mkoa mmoja kumaliza, ili sasa wafugaji tuendelee na kazi ya uchanjaji na utambuzi wa mifugo yetu. Ombi langu kwenu wafugaji wenzangu ni kujitokeza kwa wingi. Leo tunamuona Chief Kashu hapa, mifugo yake inachanjwa, inatambuliwa. Tumeshaleta vifaa vyote vya utambuzi pamoja na chanjo. Naomba wote tujitokeze kwenye maeneo ambayo yameandaliwa na vijiji vyetu, vibanio hivi, ili tuifanye hii kazi. Naomba tupeleke mifugo yetu. Tunao muda wa miezi miwili tu wa kazi hii, lazima tumalize. Lazima tuimalize kuchanja zote ng'ombe milioni 19, mbuzi na kondoo milioni 17. Haitowezekana tusipoamua mimi na nyinyi kusema sasa tuko tayari. Lakini niwashukuru kwa kuwa mko hapa, najua mko tayari, na ndio maana waheshimiwa wakuu wa wilaya wote wako hapa. Kazi hii tunapohitimisha leo kuizindua kimkoa hapa Kambala, tunataka tuone inaendelea kwenye wilaya zote, kwenye kata zote, vijiji vyote na vitongoji vyote vya mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo niwaombe wafugaji wenzangu tujitokeze, tupeleke, na hata kama umejenga kibanio kama Chief Kashu hapa, tuite sisi, tutakuja kukuhudumia nyumbani kwako. Tutakufata, uko tayari, umejenga kibanio, tutakuja, tutachanja mifugo yako, tutaitambua kwa pamoja. Nasema haya kwa sababu Mheshimiwa Rais hakutuacha hivi hivi. Mheshimiwa Rais katoa pikipiki kwa maafisa mifugo kwenye vijiji vyetu vyote. Amewaletea pikipiki, sio pikipiki peke yake, ni pikipiki zenye mafuta na pesa wanazo za mafuta. Kwa hiyo ukimuita, nimeshajenga kibanio, njoo kwangu, nina ng'ombe 200, 300, maafisa mifugo watafika, watakuhudumia hapo kwako. Na kama hujafanya hivyo nyumbani kwako, kwenye vijiji vyetu tumeandaa hayo maeneo. Naomba tulete mifugo, itatolewa ratiba maalumu kwa ajili yetu kila mmoja, ili tulete mifugo na tuitambue, tuichanje mifugo yetu yote. Kwa waheshimiwa wakuu wetu wa wilaya, na waombeni sana sana. Zoezi hili ni la muda maalumu, ndani ya miezi miwili liwe limekamilika. Niwaombe sana tusimame imara, tuwapangie ratiba maafisa mifugo wetu ili waende na tutoe taarifa kwa wafugaji kwenye kila kijiji tunachokwenda. Tunapeleka ratiba, Tutakuwa kijiji hiki tarehe kadhaa, leteni mifugo yenu wafugaji, tuichanje na tuitambue. Naomba sana tuwasaidie wafugaji wetu. Wafugaji wenzangu, mtatambua zoezi la utambuzi wa mifugo lilikuwa lianze miaka mitatu minne iliyopita. Halikuwezekana kwa sababu tulisema sisi wafugaji gharama yake ni kubwa. Gharama ya alama ya utambuzi tunayoita hereni moja ilikuwa ni shilingi 750, zile zilizokuwa zinapasuka juani, sio hii iliyoonyeshwa na mtaalamu wetu hapa. Hii iliyoonyeshwa na mtaalamu wetu gharama yake ni shilingi 3,000. Mheshimiwa Rais amesema amesikia kilio chetu, kalipa gharama yote ya hereni. Sasa hereni ni bure, mfugaji hulipii hata shilingi moja, ni bure kabisa hereni. Twendeni tukatambue mifugo yetu. Lakini kwenye chanjo, Mheshimiwa Rais akasema anatambua tunanunua chanjo kuanzia shilingi 1,000 mpaka 3,000, chanjo moja hii ya homa ya mapafu. Mheshimiwa Rais akasema yeye analipa zote zinazobaki, sisi tuchangie shilingi 500 tu kwa kila ng'ombe. Kipande chote kinachobaki Mheshimiwa Rais amelipa tayari. Kwa mbuzi na kondoo zetu kwa ajili ya ugonjwa wa sotoka ambao ni mara moja kwa maisha ya mbuzi na kondoo zetu, kama alivyosema mtaalamu wetu. Mheshimiwa Rais anatambua bei yake ni zaidi ya shilingi 1,000, 1,500. Mheshimiwa Rais akasema analipa zote, we mfugaji toa 300 tu ili uende ukachanje mbuzi na kondoo wako. Mheshimiwa Rais amelipa nyingine zilizobaki. Lakini kwa kuku zetu zote Mheshimiwa Rais amelipa gharama yote, hataki tulipe hata shilingi kwenye chanjo ya kuku. Haya ni mapenzi ya hali ya juu ya rais wetu kwetu wafugaji. Niendelee kuomba sana tujitokeze ili tuende tukachanje na tutambue mifugo yetu. Amesema katibu wetu mkuu, ndiyo sisi ni matajiri. Sasa utajiri wetu unakwenda kuongezeka kwa sababu tunaenda kuongeza thamani ya mifugo yetu. Wale waliokuwa wanasema hatujachanja, sasa tunawaambia tumechanja. Wale waliosema hatujui historia ya mifugo yetu, sasa tunakwenda kuwaambia tunajua historia ya mifugo yetu, kwa sababu kila unapovisha ile hereni, ile alama ya utambuzi, lazima tuandike historia ya mnyama, kazaliwa lini, ana miaka mingapi, ni wa kike au ni dume, tuandike historia yote. Amepata chanjo lini na anatarajia kupata chanjo lini, ameshatibiwa lini na lini. Hiyo yote ndiyo waliokuwa wanatuambia hatujafanya, tunapitisha mifugo yetu kwa jirani. Sasa tunaifanya hapa Mkambala, sasa tunaifanya hapa Tanzania. Tuko tayari kupeleka mifugo yetu ikiwa hai sokoni, tuko tayari kupeleka mifugo yetu ikiwa imechinjwa na kuchakatwa kule sokoni duniani. Naomba nihitimishe kwa kurejea tena kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro. Jua ameliratibu jambo hili vema kabisa, lakini kutokana na ratiba ameshindwa kuwa nasi. Tunamtakia heri kwenye vikao vinavyoendelea, lakini tunamuomba sana aendelee kuturatibu na jambo hili liishe kwa amani na salama. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ufugaji maisha yetu. Wafugaji wenzangu, natamani kuona wangapi wako tayari kupeleka mifugo tukachanje. Sote tuko tayari. Asanteni sana. Huu ni muda wa kubadilika, ni muda wa kunufaika. Twendeni tufuge kisasa, tufuge kibiashara. Na niwatoe hofu. Niwatoe hofu. Niliona hofu kwa chifu kabla hajaisema. Tuliposema mfugo huu anasomeka, ni wa kijiji cha Mkambala. Hazuiwi mfugo huu kwenda kijiji kingine, lakini lazima tumtambue kule kwenye kile kijiji kingine anakokwenda. Maana kuna hako kahofu, sasa mifugo yetu haitoruhusiwa kuhama. Inaruhusiwa kuhama, lakini lazima utambulike umehamia kule unakokwenda. Kwa hiyo toeni hiyo hofu.
Tumeshashughulika na hofu zote, tumekaa na chama chenu cha wafugaji, tumeyachambua yote, tuna majibu na changamoto zenu zote. Sasa kilichobaki ni sisi kunufaika na maboresho haya, kunufaika na utayari huu wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Daktari Samia oye! Daktari Samia oye! Baada ya maneno haya, naomba niwashukuru tena kwa kunisikiliza, lakini kwa utayari wenu, twendeni sasa kwenye ufugaji wa kisasa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.